TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini yako.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kustaka ziada rehma na amani zimwendee kiongozi wetu wa umma Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye na ahalize na masahaba zake na Waislamu wote ambao watakaokubali kufuata mwendo wake hadi hiyo siku ya Kiyama. Waislamu, mimi nafikiri kwamba tuzitoe shukurani za dhati kwa vijana wetu wa ALAMNUTV na wale ambao wanaoshirikiana nao kuanza kujifikiria mambo kama vile hayo, bimaana ni moja katika mambo ambayo yanakosekana katika jamii, kuwafundisha watu na kujua kule ambako wanakokwenda kuelekea. Waislamu, yani ndoa, kumbuka kama Waswahili waliita kwamba ni pingu za maisha, bimaana utakapokosea basi na maisha umeyakosea. Na ndio kwa maana ndugu zangu, tujiulize maswali mengi sana pindi tunaposema kwamba mbona hawa bibi zetu ukisikia ndoa zao zilivyokuwa na hizi zetu za sasa, kwa nini wao waliishi na wakawaheshimu waume zao, na kwa nini hizi za sasa ambazo ni ndoa ambazo mtu anajichagulia mwenyewe bila kuchaguliwa, anajitafutia mwenyewe. Zamani watu wanakumbuka bibi zetu, mama zetu waliokwisha kuwa, wanakumbuka kwamba kijana alikuwa hawezi kuoa mpaka familia ndio imchagulie mke, familia ndio inamtafutia. Na masha Allah, na inapomchagulia kijana anaheshimu kile alichochaguliwa na familia, kwa sababu wale ni wazee, ni wenye busara. Lakini tizama, na unakutana kwamba na yule binti anachaguliwa pia na familia. Na kuna ndoa ambazo zilifanyika katika siku za zamani, wanatueleza bibi zetu kwamba mimi na alionioa nilikuja kumjua siku ya ndoa, ndio nakuja kumjua alionioa, lakini wameishi wakawa na heshima. Ndoa nyingi zilikuwa hivyo. Binti amekaa tu hivi, anaambiwa leo, kesho anaambia mama unaolewa. Na waliolewa katika staili kama vile hizo. Leo watu mnafanya mapenzi mpaka miaka mitatu minne, eti sheri shushu, lakini inapofikia wakati wa kuoana inakuwa shida. Watu wamefanya uhawara miaka mitatu, siku walioana walifanya wiki moja na ndoa ikavunjika. Wallahi thumma wallahi, ninaikumbuka hiyo ndoa pale Gogiva pale. Nilipiga msosi shekhe, niliingia kwenye meza ya msosi, nilihesabu chakula 1 2 3 4 5 6 mpaka 40, nikachoka, nikaacha, lakini nikachagua chakula. Decoration ilifanyika ya hiyo ndoa sintasahau mpaka leo. 2.5 milioni decoration yenyewe. Mnaijua kwanza sale yenyewe ya Gogiva ndugu zangu. Yaani walifanya vitu, alafu unakutana hao watu walifanya uhawara, na ndani ya uhawara wakazaa kitoto, wakafanya mambo ya ajabu. Ndoa wallahi thumma wallahi, mwezi umoja talaka. Natumiwa tu na binti, shehe nimeachika, nitizamie kwanza hiyo ni talaka nini? Naomba talaka mama. Sasa mimi sielewi kwa nini inakuwa hivyo. Bado tuna ikhtiari, bado tunakoseaga kule kwenye kuchagua. Kule kwenye kuchagua ndio kwenye tunakoseaga. Waislamu, mimi niko nawaambia vitu ambavyo mwe mtahisi na wachekesha, lakini nawaambia vitu ambavyo vipo. Hivi mnajua tumefikia katika stage ambayo baba au mama wanakuja kumjua yule ambaye ulioa siku ya ndoa, ndo wanamjua. Si ndio hivyo tunakwenda hivyo eh? Ndio hivyo stage. Sasa sikilizeni makubwa yaliwahi kutokea siku moja. Baba kijana katafuta mchumba, kamwambia baba nimepata mchumba. Imefikia mpaka siku ya kuoa, harusi inafanyika. Sasa ndugu zangu, anakwenda kuangaliwa mama harusi muolewaji. Baba anamtizama binti anayekwenda kuolewa, tayari si ameshapewa mke. Anamtizama Baba kwanza anazubaa, wanatizamana na binti, binti anamtizama baba, baba anamtizama binti, kisha baba kwenye anamkonyeza kijana, kijana, hapo uliokwenda ndo wapi? Ila kijana, ninakuomba hapo tulia kwanza mpaka tuyaongee. Sasa baba, kuna nini? Kumbe ile kuto kumshirikisha mzee, kumwangalia binti ni nani, akajikutana kwamba mzee alipitia pale, na hakupitia tu, alipitua. Mzee alipitua na kijana naye anakuja kuoa. Sasa jiulizeni hii mandhar ya kuonekana kwamba tayari mzee alipitua, alafu ndo huyo mkwewe. Nini? Ndo yale kwamba we unachagua, hautaki kumshirikisha mzee na kumwambia mzee, bana, mimi nimechumbia nyumba fulani, ili wakaiangalia hiyo nyumba, wakamtazame binti ambaye unayekwenda kumuoa ni wa staili gani. Tizama katika chaguzi ambazo zinafanyika leo, na hizi ninawaambieni vijana ambao mnaonifuata na wengine mko nje mnanisikia, misukosuko tunayoipata katika ndoa ni zile chaguzi tunazozichagua kwenye maTikTok na Facebook. Na uelewe kwamba leo kijana anahitaji kwamba nimuoe mwanamke wa staili gani, nimuoe mwanamke wa staili gani. Na hizi simu zina uwezo wa kutengeneza staili. Unakutana mwanamke kamba kamba akijipiga hivi kwenye kama ni ile Snapchat, anatoka mnene, anatoka mnene. Simu inamtengeneza huku nyuma ya ua, inamtengeneza vizuri kamba. Sasa huyu kijana anapokuja, ndipo pale anakuja kukutana ile style aliyoitaka sio hii. Hii kama ni Snapchat hii inagisi inamtengeneza mtoto mwanamke, unakutana kapua kamependeza, kamenyooka, katusi, kumbe pua kubwa kama mzigo. Sasa ndio yale kijana anapokuja, mahari alituma mahari yake, wanamuoea. Sasa anakuja ile hali anayoikuta sasa kwenye kule Snapchat, ndio bwana, pua hilo, kumbe mzigo apata hivi. Jamani, huko kwenye kuchagua kwa haraka haraka ili nimalize juu muda hauniruhusu. Tuna misingi aina tatu ya kuchagua mwanamke unayetaka kwenda kumuoa. Msingi wa kwanza ni dini, kama alivyosema Mtume, fadhfar bidhati dini taribati yadaka. Na hii dini katika kumchagua mwanamke inabidi awe pia na tabia na akhlaqi, kwa sababu ni ukweli kuwa tusi tunavamia katika kuchagua, kwa sababu katika kuchagua sio umemuona tu binti kwenye manikabu ukasema hapa hapa, jilibabi hapa hapa. Yani chagua na utafute uchunguzi, kwa sababu kuna watu wana dini tabia mbovu, na kuna watu wengine unakutana labda ukimuona kwenye muonekano wake sio mzuri, lakini unakutana alhamdulillah ana dini. Lakini inabidi kwanza upate bahati ya vyote viwili, upate dini pamoja na akhlaqi. Huyo ni msingi wa kwanza. Na msingi wa pili, hakikisha kwamba umpate mwanamke ambaye unajua kama huyu ninayekwenda kumuoa atanipenda. Hivi hapa patapatikana mapenzi. Unajua tunapokwenda kinyume na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndipo pale tunaangukiwa. Mtume aliposema kwamba tuchague wa dini, alafu tukaja kwenye msingi mwingine, huyu manake awe ni mwanamke mwenye anaweza akapenda. Akasema Mtume, tazawwajul waluda alwadud, oweni wanawake wazazi, oweni wanawake wazazi na wenye asili ya kupenda. Unamkutana huu mwanamke mzazi juu, unajua pia na kizazi kinachangia kuitengeneza ndoa. Tunajua ndoa inapokosekana ndani yake kizazi, wakati mwingine inalegalega. Sasa aliposema Mtume tazawwajul walud alwadud, Oa mwanamke mzazi na mwenye asili ya kupenda. Sasa Rasulullah, nitajuaje kama huyu mwanamke ni mzazi? Je, nifanye kama wanavyofanya hawa jamaa wa upande wa pili? Anapitua kwanza, akishabebesha mimba ndio anaona hapa kuna mzazi, ndo anaoa. Ndoa zetu wanafanya mpaka inafikia siku ya ndoa, mtu anaolewa na mimba yapata hivi. Sasa sisi hatuwezi kupita huko, tusaidie, tunapitaje? Wanavyuoni wakasema kwamba ukitaka kujua kama mwanamke ni mzazi, tizama umamani kwao, wa mama zake wadogo, wa mama zake wakubwa, ndo utajua kipimo cha mwanamke mzazi. Usitizami ubabani, anaweza kuwa ni mwanamke ambaye kwao wa mama zake wadogo wana asili ya kuzaa kamoja kamoja, wengine hawapataji kabisa, huyo kabisa usitegemee uzazi kwake. Lakini kuna ule ukitizama hivi, mama yake mdogo ana watoto 10, ukienda kwa mama mkubwa ana 8, ukienda kwa mama yake mdogo tena ana 12. Hapo hapo ndio uchukue. Maana hapa kuna mil chance na kupata mtoto. Hicho ni kipimo ambacho sio kwamba kina kwamba ni mutafaqun alayhi, la. Je, alwalud, alwadud, hichi kitoto chenye ambacho unategemea uowe na chenye asili ya kupenda. Mwe mnaoa vitoto vidogo vidogo. Alwadud, juu ukikioa bado ni kidogo, wewe ndo unaanza mapenzi kwake. Lakini unaoa mwanamke, mtanisamee jamani, hii ndio dini. Unaoa mwanamke, mwanamke amekaa kama vile mlango wa garaje. Garaje inaingia kila gari, inapita kila gari. Mwanamke amekuwa kama vile utasema ni mlango wa garaje. Sasa oa mwanamke alwalud, alwadud, mwenye asili ya kupenda. Ni vile vitoto vidogo vidogo, lakini sijasema kama msifanye nini, msiende ukijipatia mshangazi kaka pe nenda. Ukipata mshangazi jitupe, kwa sababu hata Mtume alianzia mshangazi. Pamoja na kuwa alituambia Rasulullah sallallahu alayhi wasallama tuoe watoto wadogo, lakini ana hikma gani kutuambia tuoe watoto wadogo alafu akaanzia kule kwa mshangazi? Sasa na ukijipatia usi Michelle tukatiza kupiga mshangazi, piga mama. Usiwe na wasiwasi. Kama vile hata binti ukijipatia sugar daddy, anguka naye, nenda naye. Kwa sababu ukijipatia sugar daddy anakupenda, anakupenda kushinda vijana wapasua vichwa. Yani tunaweza kufanya hivi. Tunafanya bilhaksi. Mwanamke ukijipatia sugar daddy, katoto kadogo umepata lizeli kuna miaka 60 70, anguka kwa hilo hilo. Maana litakubembeleza, linajua kama likikuudhi utaanguka kwa vijana wenzako. Mashuga daddy wanapenda jamani, mabinti nendeni kwa mashuga daddy. Vijana ukijipatia mshangazi. Sasa kwa hiyo acha nimalizie kwa sababu muda haunikubali. Asas nani, msingi wa tatu, hakikisha kwamba uchague pia, pamoja na kuwa mwanamke awe mzuri napendeza, lakini mimi ukiniambia nikutafutie mchumba au nikwambia, mimi nakwambia baba, kwa huu ulimwengu wa leo tafuta mboga ya wewe mwenyewe. Yaani ule mwanamke ukimtizama hivyo sema naam, hii ni mboga uchungu, anakula yeye mwenyewe, hagusi mtu. Lakini unatafuta mwanamke kajicho huko, shavu hilo, mwanamke ame huko, ndo utasumbuka sana. Utasumbuka sana. Lakini pia akiwa mzuri apendeza baba. Lakini nakuhusieni vijana, tafuteni mboga za nyi wenyewe. Tunamalizia kwamba kuna hatua za uchaguzi sasa wa huyo mwanamke. Hatua za uchaguzi wa huyo mwanamke. Zipo hatua. Tutaje tu kama hatua tatu. Hatua za kwanza, unapotaka kuchagua mwanamke yule ambaye unaitaka kwenda kuanza naye maisha, mshauri kwanza Allah, mshauri Mwenyezi Mungu. Tumefundishwa istikhara, tukafundishwa kuswali istikhara. Kijana unapotaka kuoa na kule unapoona kwamba unataka kuchagua, muombe kwanza Allah. Lakini leo mtu unataka kwenda eti umeshapendana naye miaka mitatu, eti sasa ndio unataka kusali istikhara. Hii ni istikhara uhuni. Miaka mitatu umeshapendana naye, eti nasali istikhara. Au kabinti kameshapendana na huyu kijana miaka mitatu, eti kanataka sali istikhara.
Istikhara ni ule ule mwanzo mnaanza kutafutana na kupatana, ndio muambizane kwamba tuswali istikhara, tutizame vipi Mwenyezi Mungu atatuchagulia. Lakini sasa masikitiko ni kwamba leo nenda kwa binti unamchumbia, ukiwa wewe anakutizama kwanza, usi wa Buterere huyu, kinogono huyu, baba acha kwanza ni swali istikhara. Kwa kweli ukitokea Dubai hakuna istikhara, Ulaya hamna istikhara. Sijui kama kuna mwanamke ashapata mchumba wa Ulaya akafanya istikhara. Na anafanyaga istikhara. Unasikia wale, nashukuru Mungu kabisa, nimesali mara tatu, kila nikisali namuona Mungu kesha nichagulia. Acha uongo dada. Akija ule Buterere na kinogono, asikie kaka, wale naona Mungu hajanijibu. Haja kujibu, hawezi kukujibu. Kwanza umshauri Mwenyezi Mungu, kadhalika ujitahidi kwanza upate taufiki ya kufikiria kile ambacho unachokwenda kukichagua kama vile mwanamke, na kwa kumwangalia ru'yatun shari'ia, umwangalie ule mwanamke vizuri, ambapo ndo narudi kule, hizi picha hizi haziangalii, hizi picha haziangalii. Kwa hiyo tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndugu zangu, atujalie kuwa miongoni mwa wale ambao tutakuwa na chaguzi nzuri katika kuoa, kwa sababu ni hakika kuwa ukikosea katika kuchagua, katika kuoa, basi umeharibikiwa. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwekee wepesi sote tuliokuwa hapa, na kama tulivyokusanyika katika maeneo haya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kadhalika atukusanye katika Firdausil Ala. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.